Mmoja katika maimamu wa Kiislamu ameambiwa, nipe siri ya mafanikio ya mafundisho yako. Akasema, wallahi sitoi maudhui juu ya mada ambayo mimi mwenyewe na mapungufu nayo, mpaka nijirekebishe ndio nakuja kuisema, na nahakikisha yote nayasema ndio nayoyatenda. Akaambiwa, na ndio maana Allah amekubariki. Leo kuna mashtaka mbalimbali ya Waislamu juu yetu sisi mashekhe, madai, walinganiaji na wahadhiri. Utaambiwa bana, kuna muhadhiri fulani anachukua mke wa mtu, kuna muhadhiri anatapeli pesa za watu, anawaambia mimi ni bingwa kutibu presha, nitumie mpunga. Akitumiwa mpunga, shekhe anabadilisha mpaka namba apatikane tena. Nini unawaamrisha watu na nini unawakataza na nini mwenyewe unafanya? Subhanallah. Niliwahi kuulizwa siku moja suali la ajabu sana, shekhe, na kuuliza hivi karibuni tu, kuna aya yoyote katika Uislamu iliyosema maamuma mwisho kuoa wake wanne? Mashekhe kwa kuwa wao ni warithi wa mitume, wao wanaweza kuoa zaidi ya wanawake wanne? Nikawaambia hakuna. Nikaambiwa yuko shekhe ana wake watano, watano shekhe, na akiambiwa anasema wanaokataza mashekhe kuoa zaidi ya wanne hao wamesoma juzu amma, lakini sisi tuliofikia msahafuni zipo aya zilizosema mashekhe kwa kuwa warithi wa mitume ruhusa watano, sita, saba mpaka tisa kama Mtume Muhammad. Kama hao kweli wapo, hawajatubia, hawajabadilika, ndio hadithi hii na wagonga, watatupwa katika moto wa Jahannam, utumbo utatoka nje, wanazunguka katika moto wa Jahannam kama vile punda anavyozunguka katika kinu chake cha kusagia mazao. Watu wake watamzunguka, wewe si ndio ulikuwa fulani, hata sisi ulikuwa ukituambia, leo inakuwaje? Atasema nilikuwa nikiwaamrisha mema mwenyewe nilikuwa siyafanyi, na nilikuwa nikiwakataza mabaya mwenyewe nilikuwa nikiyafanya.